Story time. Sio wakati wote tunafuga tu jamani, wakati mwingine tuna refresh mind au vipi? Na mimi pia huwa napita kwenye channel za wenzangu kujifunza vitu. Upo. So nimepita pita kwenye mitandao nikakutana na story moja hivi. Kuna baba mmoja ambaye nitaweka hapa picha zao utaziona, binti, baba na media. Kuna binti mmoja ameenda kulalamika kwa media akisema kwamba yuko university na ana miaka 25. Amejaribu kuwa na mahusiano na vijana karibu watano. Kila kijana anayeenda naye kwenye mahusiano, wakifika wakati wa intimacy, yule binti yani ni kama kuna kibao kimezibwa hivi yani. Hata sijui nisemeje. Welcome back to my YouTube channel jamani, this is Kadala TV. Leo tunataka tu tuburudike kidogo na story. Kuna binti mmoja wa chuo kikuu Nigeria. Huyo binti amelelewa na baba yake na mama yake, lakini baadaye mama yake alifariki wakati ana miaka 4. Kwa hiyo baba ndo amemlea huyo binti mpaka amefika chuo kikuu. Wakati anaendelea kumlea huyo binti, baba akaenda akamfunga yule binti katika sehemu zake za uke, akamfunga. Akamfunga kwa maana ya kwamba ili aweze kukeep ile virginity, ili aendelee kuwa bikira, asiingiliwe na mwanaume yoyote. Akamfunga kwa nguvu za giza. Upo hapo? Sasa binti lile ili hana, ameendelea kusoma level zake zote. Amefika chuo kikuu, ana miaka 25 sasa hivi. Amepata mpenzi wa kwanza, wakakubaliana. Walivyoenda kwenye starehe zao, mzigo haupiti. Wakajaribu, wakajaribu, ikashindikana. Wakaachana. Yule mwanamume akamwacha huyo binti. Akamwambia mbona maisha hivi sitaweza, akamwacha. Akapata mpenzi wa pili, naye ikawa hivyo hivyo, kila akijaribu kushare nothing is going on, kwamba hakuna uwezekano wa mwanaume kupenetrate. Kila wakijaribu akashindwa. Mwanamume yule akamwacha yule binti, akaenda akapata mwanaume mwingine watatu. Huyo ndo akamwambia nataka nikuoe kabisa. Lakini before kuoana, mwanamke ndo alishauri kwamba mimi nilikuwa nafikiri tupate time ya kudate kwanza kabla hatujafikia hiyo hatua, kwa sababu mimi naishi na baba tu, sina mama. Mwanamume akakubali, wakaanza kudate. Ilipofika siku wameenda hotel, wakapata ile tunaita vacation, wakati wamefunga chuo, wakaenda vacation somewhere. Walipofika kule, katika kujaribu mambo, no penetration. Wakajaribu mpaka ile nani iliisha, mpaka ile vacation yao time iliisha. Na mwanamume akamwambia kama ndio hivyo hakuna shida, kwa sababu mimi ninakuhitaji na nataka kukuoa, mimi nitahangaika na wewe tujue shida iko wapi. Hiyo ni bikira gani ambayo haitoki? Haya, wakaendelea, akahangaika naye, mwanamume akashindwa. Ikabidi waachane. Akaenda kwa mwanaume mwingine wa nne, akampata. Wakakubaliana vizuri. Walivyokubaliana, walipofikia hiyo hatua napo ikashindikana, wakaachana. Akaja mwanaume wa tano, naye wakahangaika, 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 wakahangaika. Huyu akaambia kwa kweli nimeshindwa, nimejaribu, nimeshindwa, labda uende nyumbani uhangaike, ujue kuna shida gani, mbona sio hivyo? Mimi wewe sio msichana wa kwanza, nimeshakuwa na msichana mwingine naye alikuwa bikira na tulifanikiwa, kwa nini wewe haiendi? Hey, binti akaona akapata mashaka, akasema basi ngoja niende nikajaribu kuhangaika. Akarudi nyumbani kijijini kwao. Alipofika kijijini kwao, kwa sababu hana mama, anaishi na baba, aliona aibu kuongea na baba, kumwambia baba mimi kuna issue hii na hii na hii na hii inanisumbua. Ikabidi aende kwa mama mmoja jirani yao, akamwambia mama, mimi nimekuja hapa unavyoniona na miaka 25. Sasa kila nikipata mwanaume issue inayonisumbua ni hii, mwanaume akitaka kushare na mimi, akitaka kulala na mimi, hakuna kitu kinaenda, hafanikiwi. Kila akitaka kuingia hawezi kuingia. Na huyu saizi niliye naye mwanaume wa tano amenipa muda nije nijishughulikie, nijiulize nyumbani kuna shida gani. Akaambia kweli? Akamwambia ndiyo. Wanaume wangapi? Watano. Hiyo sio bikira ya kawaida. Akaambia okay, nitakupeleka kwa mama mmoja. Akampeleka kwa mama mmoja mtaalamu. Alipompeleka kwa yule mama, mama akamwangalia akasema okay, huyu ni baba yako, Baba yako kakufunga, lengo lake usome umalize. Ukishamaliza yeye anataka akuoe yeye mwenyewe. Hataki uolewe na mwanamume mwingine kwa sababu anasema akikuona ni kama anamuona mama yako. Na kwa sababu mama yako alimpenda sana, ndio maana hajaona sababu ya kuoa ili alete mama wa kambo hapa ili akusumbue wewe. Yeye aliona hiyo haiwezekani. Ni heri akusomeshe, ukue, ukomae vizuri, alafu aje akuoe yeye mwenyewe. Mtoto akasema nitaolewaje na baba yangu? God forbid. Hiyo sio tradition yetu. Tangu lini mimi baba anioe? Yule ni baba yangu, haiwezekani. Sasa mama yake yule mtaalamu akamwambia, wewe nenda kaongee na baba, lakini nakupa na hii dawa hii ya unga. Sorry. Nenda kaongee na baba, kamsikilize. Akamwambia okay, naenda. Hakwenda peke yake, akamchukua content creator mmoja media YouTube, wakaenda. Fika kule akaongea na baba yake. Baba yake akamwambia hapana, wewe bado mdogo, endelea kwanza kusoma. Usome, ukimaliza kila kitu kitakuwa sawa. Akaambia shida iko wapi? Mimi ni mkubwa saizi miaka 25, sina mahusiano yoyote baba. Mwisho wa siku baba akasema nimekufunga ni mimi na hakuna mwanaume utaolewa naye wewe kabla mimi sijakuonja. Upo? Akamwambia hakuna mwanaume atakuonja wewe kabla mimi sijakuonja. I have to test you first. Then another man will come to you. No man will marry you before I test you. I have to test you first, then another man will come to marry you. You are my daughter. I used my whole economy to educate you, to take care of you, to raise you up. I have to sleep with you first before you have married. Before to be married. Binti akaanza kulia pale. Lia lia na wewe. Lia lia na wewe. Mwanamume akasema hapana, baba akasema hapana, siwezi. Baada ya kumbembeleza sana, baba akakataa, akasema mpaka nikuonje mimi. Kama unafikiri umeshakomaa, umefika mahali, basi twende. Twende ndani. Nikakushughulikie mimi, alafu ndo wengine watakuja kulala na wewe. Binti akatoa ule unga akammwagia babake. I hate you, akammwagia babake. Akammwagia akawa kipofu. Kwa hiyo alipokuwa kipofu baba analia, analalamika, nisaidie macho yangu, macho yangu. Anasema you will remain blind until you die. He? Kweli binti akaondoka na media, wakamwacha hapo, wakakimbia, wakamwacha baba yule kipofu. Hatujui nini kitaendelea baadaye. Kama kutakuwa kitakachoendelea, nitakuletea hapa. Nitakuwekea picha hapa za binti amevaa nguo nyekundu ndo binti. Yule binti mwingine amevaa nguo nyeupe ya maua maua, yule ndo media. Lakini binti aliyemzaa yule amevaa nguo nyekundu, amevaa blouse nyekundu. Yuko chuo kikuu na hakuna kitu kinaenda. Sawa eh? Ciao.